Kuu la serikali kama alivyoagiza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa ni taifa lenye vijana wanaoajirika na wanaoweza kujiajiri kwenye masoko ya ndani na ya kimataifa kwa kuwa na ujuzi na umahiri uliotokana na matumizi ya teknolojia zinazochochea ubunifu na ushindani kama tulivyoona. Hivyo Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kampasi ya Mwanza inatoa fursa kwa vijana ili waweze kupata mafunzo na kuwa mahiri katika uchakataji na utengenezaji wa bidhaa za ngozi na sayansi zinazoshabiana itakayowawezesha kupata ujuzi na kuchangia uchumi na maendeleo endelevu ya taifa letu. Tumesikia wasilisho, lakini pia tumeona wakati tunatembea kwenye campus kwa kampasi hii imejikita katika teknolojia ya kuchakata bidhaa za ngozi, na kama tulivyojionea wanachakata bidhaa na bidhaa ni nzuri kabisa, zinaingia sokoni bila kuuliza mara mbili. Yaani ukiona kiatu unaona kiatu hasa hichi, unaona nunua. Tofauti na zamani tulivyozoea, ukikuta kiatu kimetengenezwa Tanzania, aidha kizito sana ama soli chini imezidi, lakini hawa wanatoa product standard kabisa na inauzika kiukweli. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza imefanya kazi nzuri sana, na nyinyi waandishi wa habari na wananchi ambao mko hapa na wafanyakazi, sote tutakubaliana na hili. Kazi ni nzuri, matumaini ni makubwa, hata wanafunzi tulioona wako excited na kile ambacho wanachojifunza, lakini pia tumependa ubunifu ambao mlioufanya kwamba wakitoka hapa sio kwamba tu mnawaachia kwenda kujitegemea, mnawa incubate kuona kwamba wanafikia wapi kile ambacho wamejisomea hapa. Kwa mkandarasi wetu hapa kidogo tumekuwa disappointed. Tumekuwa disappointed kwa sababu tumesha kuongezea muda mara kadhaa. Sasa sitasema mengi, nimeona time extension ya mwisho ni Mei 2026 na February 2026. Sasa hii ikifika, hatutaki tena kukabidhiwa vipande vipande, partials. Wewe umeona speed ya watoto na ari ya watoto wanavyotaka kujifunza hizi kazi za ufundi stadi na mambo mengine skills, lakini tumekuwa kama sisi tunakimbia, wewe unatuvuta nyuma kwa sababu tu kuna baadhi ya kazi hazijakamilika. Tukuombe utukamilishie itakapofika Februari.